Tofauti, japokuwa sasa mwisho wa siku naona kama imeshatengenezwa kama ni tradition au ni utamaduni kwamba bana, ukipoteza kwenye mechi ya dabi inakuwa ni utofauti kidogo. Na Simba tuwaangalie pia wametoa sare juzi.
Ni kwa sababu tu ya, ya ushabiki ambao uko nje, ila focus ya club sio kufungwa na Yanga wala sio kufungwa na Simba. Focus ya club ni kushinda ubingwa tu. Tunaweza tukafungwa na bado tunapata ubingwa, ni mkubwa kuliko hata hizo alama tatu ambazo tumezipoteza kwenye mchezo wa watani wa jadi. Ishu inayokuja kwenye masuala ya Simba na Yanga ni huu ubishani ambao uko mtaani, ndo watu wanashindwa kutamba. Yani mashabiki wa Simba ikitokea wanafungwa na Young Africans wanashindwa kutamba, mashabiki wa Yanga wakifungwa na Simba watashindwa kutamba
Na sio kwamba inaingia pia kwenye vichwa vya viongozi yani.
kama watakuwa na akili za watu ambao ni wa kawaida, kwa sababu wewe mpaka kuwa kiongozi ni watu wamekuamini. Malengo ya klabu ni nini? Ni kumfunga Simba au kumfunga Yanga tu? Hii ni sehemu ya hiyo marathon ambayo watu wote tunaishiriki. Kwa hiyo kama malengo yako ni kutokufungwa na mtani wako alafu unakosa ubingwa, mashabiki wa Simba wamekuwa wanalalamika hapa, sio kwa sababu hawaifungi Yanga, ni kwa sababu timu haichezi vizuri, timu haipati matokeo ya kuridhisha, timu haishindi vikombe. Issue sio kumfunga Yanga wala kumfunga Simba.
Okay. Okay, sawa. Tutakuja kuzungumza pia vingi hapa kuhusiana na mechi hiyo, ubora wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Simba wana ubora wa namna gani na Yanga wana ubora wa namna gani? Kwa sababu ni topic ndefu kuwazungumzia kwa mpaka wamalize leo sio kihivyo, sio kitu kirahisi, lakini tunaweza tukajaribu kuangalia pia ni sehemu gani ambazo sio kwa kawaida mtu unaweza ukaona kwamba hawa jamaa kuna sehemu wana udhaifu, lakini pia kuna ubora ambao pengine hatuwezi tukauona kikawaida. Lakini kwa upande wake Yanga kupitia meneja wa timu Walter Harrison, wakati anazungumza na Mr. Reporter Nasibu Mkomo, amesema hata wao huwa inawaingia pressure kuelekea dabi, ila sio kama ilivyo kwa mashabiki, maana wao wakiwa na pressure waliokuwa nayo mashabiki watashindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo. Ndio hicho ambacho amekisema Evans hapa kwamba viongozi pressure yao kidogo ina utofauti mkubwa na mashabiki.
Yes. Haiwezi fanana na ya mashabiki kwa sababu demand yao ni mafanikio na sio kufungwa mchezo mmoja, kwa sababu watu wakifungwa mchezo mmoja haiondoi wa ubora. Tumeiona hapa Young Africans inafungwa na EF, kinachotokea mwisho wa siku EF yuko wapi leo? Yanga yuko wapi?
Si ndo Singida Black Stars tayari.
Huyo EF umemuona kwenye level yoyote ile ya mpira Afrika, ila amemfunga Yanga. Kwa hiyo issue sio kufungwa na nani, issue target yako ya msimu ni nini? Kama target yako ni ubingwa, focus kwenye ubingwa. Kufungwa kwenye mpira wa miguu ni kitu ambacho kipo, ila issue ni hii pressure inayotengenezwa nje na mashabiki, ikiwaingia na viongozi, ndo matokeo yake ndo yale tunaanza kutafutana nani amefanya tumefungwa mchezo wa dabi, ila ni sehemu ya hayo mashindano ambayo yote mmeamua kushiriki. Kwa mimi sioni issue yoyote kwamba ukifungwa inakuwa kama vile ni kosa, yani ni kosa la jinai umefanya.
Yeah.
Kufungwa ni sehemu ya mpira, focus ya kile ambacho wewe umekihitaji kwenye msimu, basi ndo jambo la msingi.
Okay, tukamsikia Paul Harrison, meneja wa Young Africans.
Huu ni mchezo mkubwa ambao unabeba hisia kubwa sana za mashabiki wetu, yaani inaenda beyond hata football yenyewe kwa mapenzi ambayo watu wanayo kwenye timu yao. Kwetu sisi haiwezi ikafikia kwenye level hiyo, kwa sababu ikifikia kwenye level hiyo ina maana utashindwa kutekeleza majukumu yako, lakini tuko committed kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye hali nzuri ya utimamu wa akili na mwili ili uweze kutekeleza hayo majukumu na kuhakikisha kwamba unatimiza malengo ya club. So sisi tunajiandaa vizuri kisaikolojia, tunajiandaa vizuri kimwili ili kuweza kuwaongoza wachezaji ambao wao ndio wanaingia kwenye pitch kuweza kufanya vitu. So room ya kwetu sisi haiwezi ikafikia kama ya mashabiki, kwa sababu mwisho wa siku kuna wakati mwingine inakuhitaji kuwa na uelewa mkubwa zaidi, mpana zaidi wa kuweza kudeal na situations zinazo zikajitokeza na mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo ya klabu ambayo ni kuweza kupata matokeo kwenye mchezo husika na kutimiza malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea seasonal.
Walter Harrison huyo amezungumza hapa na nafikiri mmemuelewa vizuri kabisa. Magunga, uko poa mzee?
Yeah.
Moja kati ya fahamu kwamba hawa hawataki kuelewa kwamba vilabu vyao kuna sehemu wana udhaifu, yaani kwamba bana, pamoja na ubora wetu huu, lakini kuna sehemu sisi ni dhaifu kabisa na inabidi tufanyie marekebisho ile eneo kabla mambo hayajabadilika. Simba na Yanga nafikiri wote tumewashuhudia this season na kuna baadhi ya michezo tumewaona. Ni sehemu gani ambapo vilabu vyote vinaonekana havipo sawa? Nafikiri hata ile swali Evans pia atalijibu kwamba udhaifu wa Simba uko katika muktadha gani, lakini pia hata Yanga vile vile.
Nianze na nani kati yao sasa hapa?
Anza na Simba ambayo yuko nyumbani kwenye mchezo unaokuja.
Okay, fine.
Udhaifu ni jambo ambalo husababisha timu kushindwa kuelekea kwenye level ya daraja la juu zaidi, na mara nyingi siamini kama kuna sehemu unaweza ukaboresha udhaifu. Ni changamoto kubwa sana, labda tuseme maeneo yenye changamoto.
Udhaifu huwezi kuboreshwa, eh?
Ni ngumu sana. Yaani udhaifu ni jambo ambalo linakupunguzia ufanisi, yaani hata ujitahidi vipi kuepukana na lile jambo, bado unajikuta percentage kubwa inabaki kwenye upande wa pili huko huko, kwa maana kwenye udhaifu tu.
Au ni kitu ambacho
Yaani sasa useme ubora labda wa Lamine Yamal ni kushambulia, udhaifu wake ni kuzuia. Kwa hiyo hata mtume aende akazuie vipi, bado tu tunaona kuna udhaifu unaonekana.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni kwamba ishu ya kwanza ni concentration, umakini uwanjani, kwa sababu unatakiwa ufanye vitu vitatu unapoenda kucheza kwenye mechi kama hizi kubwa au mechi yoyote ya kimashindano. Moja ni kuandaa mpango kazi, kwa maana kwamba kuangalia wewe sasa timu yako inacheza vipi, mpinzani naye pia anacheza vipi. Lakini mbili, uwajibikaji. Tatu, tunasema namna gani ambavyo nyie mna react ndani ya uwanja, namna gani ambavyo mnabadilika kutokana na mabadiliko, jinsi mchezo unavyoenda, nyie mnabadilika vipi ndani ya uwanja. Hiyo ndio shida kubwa nimeiona kwa Simba, kwa sababu ukiangalia mchezo wa Coast unagundua kwamba walipoteza ule mchezo alama 2 kwa sababu ya kukosa umakini zaidi ndani ya uwanja. Na hata katika michezo baadhi walioicheza dhidi ya Young Africans, kwa sababu ndo wanakutana mara nyingi, Simba akitanguliwa yeye goli ni ngumu kwake kurudi kwenye hali ya kawaida.
Na hata akirudi sio kwamba anaenda kushinda.
Yeah, kwa hiyo kuna huo umakini na issue mentality zaidi, yaani saikolojia za wachezaji kuregain, kukaa sawa.
Na hiyo ni Simba ambayo unaizungumzia ya miaka ya karibuni au ni Simba ambayo hata ambayo ilikuwa kwenye ubora?
Ni Simba ambayo hata ilikuwa kwenye ubora. Ni ngumu sana kwa kuregain, kurudi kwenye hali yao ya kawaida.
Of course. Kwa sababu nakumbuka pamoja na ubora wa Simba.